Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mchana wa leo Bwana amenipa ujumbe kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Bwana asifiwe sana. Kurudisha nyota zilizoibiwa. Nyota ni uwezo wa kuzaliwa ambao mtu anakuwa nao kwa kufanya mambo fulani kwa ufanisi wa hali ya juu. Nyota ni uwezo wa kuzaliwa ambao mtu anakuwa nao kwa kufanya mambo fulani kwa ufanisi wa hali ya juu. Asili ya nyota ya mtu inaweza kuwa imetoka kwa Mungu, maana yake uwezo wa kiungu unaosababisha mtu kufanya vitu au mambo fulani makubwa. Bwana asifiwe sana. Nyota ina vyanzo viwili. Chanzo cha kwanza, nyota ambayo inatoka kwa Mungu. Nyota hii inamfanya mtu afanye mambo makubwa kwa ufanisi mkubwa. Bwana asifiwe sana. Asili ya pili ya nyota, kuna nyota ambazo zinatoka kwa shetani. Maana yake uwezo wa kishetani unaoweza kuwadanganya watu na kufanya mambo kwa ufanisi mkubwa. Sasa inabidi wewe Mkristo ujue nyota hii imetoka kwa shetani au imetoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Uwezo wa kimungu wa kufanya mambo makubwa kwa ufanisi mkubwa, mtu huyu anakuwa ana nyota. Bwana asifiwe sana. Uwezo wa kishetani, angalizo, wa kuwadanganya watu, kuwadanganya, kuwarubuni watu kwa kufanya mambo makubwa ya kishetani, halafu watu wanawaamini. Nyota ikiharibiwa, maana yake ufanisi umeondolewa kwako. Nyota yako ikiondolewa, maana yake ufanisi wako umeshaondolewa kwako. Bwana asifiwe sana. Nyota aidha itoke kwa Mungu au itoke kwa shetani, kuna masharti. Bwana asifiwe sana. Maana yake nyota hutunzwa ukizingatia masharti ya aliyekupa. Bwana asifiwe sana. Ukienda kwa mganga wa kienyeji kutafuta nyota ya biashara, kutafuta nyota yako ing'are, hauendi akakupa nyota tu. Kuna vitu anakuambia ulete. Atakwambia nataka kuku wa madoadoa, nataka mbuzi mwenye mikia miwili, nataka ng'ombe ambaye ana pembe moja, nataka kuku mweusi. Sasa unachanganywa akili, unawaza mbuzi wa madoadoa nitampata wapi Dar es Salaam hii? Ng'ombe ambaye ana pembe moja imejikuja nitampata wapi? Matokeo yake atakwambia mimi najua mahali inakopatikana, wewe lete pesa kiasi fulani, halafu mimi nitakutafutia huyo mbuzi au huyo kuku mwenye madoadoa. Lakini ni uongo. Atamchukua tu kuku wa kawaida tu mahali, wakati ameshakupa bei kubwa sana kwamba kuku wa madoadoa ni milioni 2. Naenda kumtafuta kijijini mbali sana huko Mikumi na ndani huko kwa wafugaji wa asili, nimeambiwa huyo kuku yupo. Nauli yake kujaza gari yangu mafuta kwenda huko na muda wangu, unikabidhi milioni 2. Mtu asiyekuwa na Mungu anaamini hayo, anampa milioni 2 aende akatafute vifaa vya kufufua nyota yake. Umeibiwa. Bwana asifiwe sana. Anaenda kuchukua tu broiler mahali fulani hapo Tegeta tu, anamchinja, alafu ukija ameshamweka hapo, anakwambia ile kuku niliyemfuata Mikumi ndio huyu hapa. Utajuaje alikuwa na madoa madoa? Haujui. Anakuambia nyota yako itang'ara. Unashangaa biashara haiendi, mambo hayachanganyi. Lakini wewe ulienda mahali ukaambiwa nyota yako itang'arishwa kwa njia ya kumwaga damu ya mbuzi, damu ya kuku. Huo ni uongo wa shetani. Ushindwe kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Nyota ni ishara ya nuru. Sijawahi ona nyota nyeusi. Bwana asifiwe sana. Nyota nyeusi haipo chini ya jua. Nyota zote zinang'ara, zinameremeta. Lakini waganga Wa kienyeji na mawakala wa shetani wanachukua nyota za watu ili kuzifanyia kazi. Kama nyota yako inang'ara sana, wanaizima, wanaiharibu, unahangaika, unataabika, halafu nyota yako anakuwa nayo mtu mwingine. Mungu atuhurumie sana. Nyota ni ishara ya kuongezeka. Bwana asifiwe sana. Ishara ya maongezeko. Nyota yako iking'ara, maisha yako yanang'ara. Bwana asifiwe sana. Kila mtu hapa tulipo katikati yetu amezaliwa na nyota yake. Kila mtu anapozaliwa tu anazaliwa akiwa na nyota yake. Bwana asifiwe sana. Lakini shetani ndiye ambaye anaibia watu nyota, anazizima. Unahangaika. Mtu anakwenda kwa mganga, anaona nyota yako inang'ara, halafu anaichukua, anaifanyia biashara, wewe unabaki maskini. Leo naona ukifunguliwa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nyota zinatofautiana. Bwana asifiwe. Nyota zinatofautiana. Hata Waswahili wamesema usitembelee nyota ya mwenzako. Msemo wa kawaida kabisa huo. Usitembelee nyota ya mwenzako. Nyota zinatofautiana viwango. Bwana asifiwe. Mwingine ana nyota fulani ya kufanya mambo fulani kwa ufanisi yakafanikiwa. Mwingine ana nyota fulani ya kufanya mambo yakafanikiwa kwa kiwango fulani. Kwa hiyo zinazidiana. Bwana asifiwe sana. Sasa nyota yako ikizidi sana inakuwa kali sana. Bwana asifiwe sana. Na nyota ikiibiwa, manake maongezeko hakuna kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Nyota ikiibiwa utakuwa mtu wa kupoteza, mtu wa kuhangaika, mtu wa kukataliwa. Bwana asifiwe sana. Lakini nyota ya mtu iking'ara, giza linakwenda mbali. Bwana asifiwe sana. Sasa nyota inaibiwaje? Bwana asifiwe sana. Katika maisha ya kawaida kuna wezi hawa ambao tunaita wadokozi. Wadokozi hawa ni watu ambao wanaiba vitu. Mfano, umeweka simu yako, wenzangu wengine wanajua kule tunakoishi, umechaji simu yako, unaweka meza hapo, halafu mtu anakuja anaingiza kile kimti, anachukua ile simu anaondoka nayo. Huyo anaitwa mdokozi. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaa na mtu jirani yako kwenye kiti hapo, ukaweka simu yako, ukaja kutoa sadaka au kucheza hapa mbele, ukifika ukuti simu yako na yule mtu humkuti, huyo ni mdokozi. Kuna watu wanadokoa dokoa nyota za watu. Leo ndiyo mwisho kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Halafu kuna vibaka. Vibaka hawa ni watu ambao wanaiba kwa kushtukiza. Mfano, unatembea barabarani. Siku moja na binti yangu alikuwa anatembea barabarani, akaja kibaka, dereva wa bajaji, akamkwapua pochi yake, akaondoka nayo. Yule ni kibaka, ni mwizi, lakini ni muoga, ni kibaka. Bwana asifiwe sana. Halafu kuna majambazi. Jambazi ni kaka yake kibaka, ni kaka yake mdokozi. Bwana asifiwe sana. Jambazi akija kuiba nyota yako au kitu chako, anakabiliana na wewe ana kwa ana. Hawa wanatumia silaha za hali ya juu. Yaani upo ndani, umefunga mlango, umefunga geti, na wanajua ndani kuna mtu. Hawajui yuko macho, hawajui amelala, lakini wanakuja majambazi, wanavunja mlango, wanapiga risasi juu. Hawaogopi. Bwana asifiwe.